Kama umeamua kukuja America, jua kwamba hii America si ya mama yako. America si ya mama yako. Ukikuja hapa, humble yourself. Eh? Humble yourself. Ukifika hapa jua kwamba either uende shule, go to school, fanya kazi, lipa tax, yani ishi tu maisha ya kawaida. Usijiweke maisha juujuu, usijifanye wewe ni cool kid. Usijaribu kuleta ujuaji ya Kenya. Hii Amerika ukijaribu kuwa mjuaji hata kidogo itakufunza adabu. Ndugu yangu, utaenda jail, utaenda jela, kwa sababu kama ni pombe, usikunywe pombe alafu uendeshe gari. Yeah? Hiyo ni kitu tu unafaa tu kujua. Kunywa pombe ukiwa kwa nyumba, ama kama umelewa somewhere, don't drive, just call your friend akutoe, ama weka Uber. Ukijifanya wewe ndio unajua, utashikwa na utaenda jail hapa America. Na ukishafika jail utakuwa umefuck up na your life yako ya America. Mi nawaambia ukweli, America, humble yourself ndio utaishi poa na hawa watu. Hawa watu hawana shida, ila tu ukibreak law hata kidogo, they won't laugh, hawatacheka na wewe. Amerika hakuna kuongana, eti askari amekushika umpe kitu kidogo akuachilie. Hakuna kitu kama hiyo. Hapa si Kenya. Ujinga wa Kenya achia Kenya. Sijasema ati Kenya watu ni wajinga, hapana. Ni sheria watu hawafuati. Wengine kuna wenye wanafuata na kuna wengine hawafuati. Sasa ukifika hapa Amerika ujifanye unajua, ndio utajua kwamba hii Amerika si ya mama yako.